Tumekuja kuomba kura kwa sababu mwenye grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza si mwingine bali ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Kwa nini vyuma vimekaza? Wananchi wa Njinjo ni wakulima wa mazao mawili maarufu, korosho na ufuta. Lakini katika miaka hii korosho ambayo ndiyo inayoongoza kwa kulipatia taifa fedha za kigeni katika mazao tunayouza nchi za nje, korosho hizo haziwasaidii wakulima wa korosho wa Njinjo. Utaratibu wa soko la korosho, soko la korosho limeharibika, imekuwa ni mtihani mkubwa toka wakati serikali ya Rais Magufuli kuamua kuleta wanajeshi kusomba korosho, wananchi wakapoteza mamilioni ya shilingi, taifa likapoteza mamilioni ya dola. Wananchi wakulima wa korosho wamelipwa bei mbovu, wengine hawajalipwa kabisa. Stakabadhi ghalani imekuwa ni mtihani mkubwa. Wakulima hawanufaiki na jasho lao, hawanufaiki na zao lao la korosho. Ndugu zangu wa Njinjo, korosho ni chakula cha anasa, kinapendwa na watu wenye senti nchi za Marekani, nchi za Ulaya. Wananchi wa Marekani wakati wa sherehe wanapoburudika na vinywaji vyao, kitafunwa, wanapokunywa mvinyo wao, wanapokunywa whisky yao, wanapokunywa soda zao, kitafunwa wanachokipenda ni korosho. Marekani wanatafuna korosho wakati wa sherehe, na mwezi huu Novemba unaokuja pana sherehe kubwa ya Thanksgiving. Kuna Wamarekani 330 milioni. Wakati wa sikukuu kama Thanksgiving, wakianza kunywa soda, kunywa bia, kunywa mvinyo, kunywa whisky, kunywa brandy.